Emanuela Beauty Saloon ni saluni mpya kabisa na yenye wataalamu wabobezi katika fani ya urembo. Wapo makini kabisa na kazi yao na wenye kujali muda wako. Emanuela Saluni wamejipanga kukupatia huduma bora kama vile kupamba maharusi, kusuka nywele mitindo aina mbalimbali, kutengeneza na kubandika kucha, kubana nywele staili mbalimbali na mengine mengi. Ni full kiyoyozi pindi unapokuwa ndani ya Emanuela Saluni. Isitoshe, wanavyo vyumba vya kutosha ili kutoa huduma stahiki kwa mteja kulingana na hitaji lake. Kama una gari binafsi usihofu, kwani wana eneo kubwa la maegesho ya magari. Gharama zao ni nafuu kabisa, huwezi kulinganisha na saluni yoyote jijini Dar es Salaam. Wapo Bunju B nyuma ya jengo la Faith House, au waweza kuwatafuta kwa namba zifuatazo: 0754 27 54 98 na 0734 46 03 99. Unangoja nini sasa? Njoo upendeze na Emanuela Beauty Salon.
Ni NYTV mitaa ya Bunju katika tukio la ufunguzi wa saluni mpya iliyopewa jina la Emanuela Saluni iliyopo Bunju B nyuma ya jengo la Faith House. Ni saluni ya kike bora na ya kisasa kabisa iliyosheheni aina zote za vipodozi ili kukidhi hitaji la wateja. Ufunguzi wa saluni hiyo ulitokana na utafiti wa kina uliofanywa na mmiliki wa saluni hiyo baada ya kuona kina mama wakipata shida ya kutembea umbali mrefu kwa kutafuta saluni yenye viwango na toshelevu kwa kila unachokihitaji.
Jina langu ni Fedelin Lutembeka, ni mkurugenzi wa Emanuela Beauty Saloon ambayo iko Bunju B katika jengo la Faith House. Kwa mazingira haya hatujaona saluni ambayo ina kiwango. Ziko saluni nyingi tu Bunju, lakini hazina kiwango. Ukienda kwenye saluni kuhudumiwa, atakwambia sina dryer, atakwambia siwezi kufanya hiki, hata watu wanahangaika. Tukasema kwa sababu tunataka kuwa na huduma, biashara ya huduma. Sisi tumekuwa wafanya biashara wachuuzi kwa muda mrefu, tunanunua na kuuza. Lakini kwa hali halisi ya sasa hiyo biashara ni kama inapotea. Tukaona biashara ya huduma inaweza ikatuinua, na sisi ni wazee sasa, tumestaafu, tunahitaji kuendelea kuingiza kipato, tusiwe mzigo kwa watoto na jamii. Tukasema hebu tutoe huduma, tuhudumie watu. Tutahudumia watu, tutawatengeneza, watapendeza, lakini bado tutawaonyesha kwamba wasibweteke, wafanye kitu. Wengi ni vijana, wasitegemee hela ya kuomba kwamba watoto watanilisha, watanivalisha, wafanye kitu. La pili ni kwamba unapokuwa na shughuli ya kufanya, haukai nyumbani ukabweteka, ukaamka asubuhi huna cha kufanya, unajikuta unapata na magonjwa na utapiamlo na mambo mengine mengi. Kwa hiyo utakapokuwa na mahali pa kuamka na kwenda, panatuchangamsha, tunakutana na watu, tunabadilishana mawazo. Sisi ni watumishi wa Mungu, tutaeleza upendo wa Mungu wetu. Naamini tutapata watu wengi tunaokutana nao mahali hapa kwa habari ya upendo wa Kristo Yesu ambaye tunamtumikia. Tulipata mawazo ya kufungua saluni. Binafsi niseme kwamba wazo hili limekuwa kubwa sana katika moyo wa mume wangu. Kitu ambacho mpaka nilijiuliza inakuwaje Mungu anampa mwanaume maono ya saluni ya kike, mimi sijapata maono hayo. Ingawa tulikuwa tunatafuta kufanya huduma badala ya uchuuzi, lakini mume wangu nimemshika moyo wake, ni kitu amekifuatilia sana na akanishawishi mpaka nikaenda naye, kwa sababu tumefanya biashara mbalimbali tukiwa tunashirikiana. Mimi nikiwa na maono fulani yakikubalika, huwa mume wangu ananisaidia, tunatembea naye. Na yeye akiwa na maono fulani yakikubalika, huwa tunatembea pamoja. Kwa hiyo ni jadi yetu kwamba mmoja akiwa na maono ambayo yanakubalika na familia nzima, huwa tunakwenda pamoja. Sasa na mimi niko tayari kumsupport mume wangu, inabidi nivae hicho kitu kiniingie, na namuomba Mungu anisaidie kwamba nibebe mzigo alionao Kwa sababu mimi nitakuwa msimamizi mkuu katika saluni hii, kwa sababu ni saluni ya kike. Najua sio rahisi mume wangu kuingia na kutoka katikati ya wanawake. Kwa hiyo bado najua iko neema itaniwezesha na tutafanya vizuri na kufanikiwa.
NYTV iliweza kuvinjari ndani ya saluni hiyo na kujionea jinsi ilivyonakishiwa kwa viwango vya juu, ikiwa ni pamoja na kutenga baadhi ya maeneo kwa ajili ya wateja wao kama vile sehemu ya makeup, sehemu ya kutengenezea kucha, sehemu ya kuoshea nywele, sehemu ya bafu na vyoo, sehemu ya kubadilishia nguo, na ina eneo kubwa la maegesho ya magari kwa ajili ya wateja wao. Naye mtaalamu wa kufanya makeup Dada Athbert Fungo aliweza kutoa ufafanuzi jinsi wanavyotoa huduma kwa wateja wao bila kuchanganya vipodozi kulingana na rangi ya mtu ilivyo.
Mambo,
Poa,
hongera na huduma ya
asante sana.
tuku. Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Atbet Jeremia Fungo. Yeah.
Hapa saluni kwako mnatoa huduma gani? Naona hapa unamhudumia mtu makeup. Tuambie huduma ambazo unazitoa kwenye saluni yako ya Emanuela.
Katika saluni yetu ya Emanuela tuna huduma mbalimbali ambazo tunatoa kwa wateja wetu. Kwanza kabisa tuna huduma kuhusu hairstyle, tunasuka mitindo yote. Pili, tunafanya manicure na pedicure, tunafanya scrub pia ya miguuni pamoja na massage, tunatengeneza kucha, yani manicure na pedicure kiujumla. Yeah. Na masuala ya makeup. Yeah, tunafanya simple makeup, tunafanya makeup kwa maharusi pia.
Simple makeup gharama zake zipoje?
Simple makeup gharama zake ni 10,000.
Simple makeup ni kama ipi? Kwa mfano kama unayempamba hapa ni simple au labda ni special kwa ajili ya tukio fulani?
Hii ni special kwa ajili ya tukio.
Simple inakuwaje?
Simple yani haiko complicated, haina vitu vingi. Ila tukizungumzia upande wa makeup hii nyingine complete kama bridal makeup, makeup za maharusi, lazima itakuwa complete kumfanya bibi harusi awe tofauti na watu wengine. Yeah.
Kutoka hapa Emanuela, ni huduma gani ambayo ni special tofauti? Kwa sababu tunajua Emanuela ni saluni mpya ambayo umeifungua sasa hivi. Ni kitu gani ambacho ni cha special ambacho mnakitoa ambacho kwa mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi unaweza kumtoa kutoka mbali akaja akakipata hapa kwako?
Hapa tuna vitu vya kisasa moja, pia huduma yetu ni professional zaidi. Yeah.
Ukizungumzia professional unamaanisha nini?
Nikizungumzia huduma professional, kuna saluni nyingine zinafanya vizuri, hatukatai, ila huduma ambazo zinatolewa ni local zaidi, sio professional. Yeah.
Wakati mwingine unaweza kumuona mtu amepambwa, iwe ni kwenye harusi au tukio lolote lile, unakuta mtu amepambwa, huwezi kuelewa, labda sielewi process ya makeup inakuwaje, pengine wanakosea vipi. Unakuta mtu amepambwa haonekani, kama ni mweusi haonekani, labda wanamkosea makeup, rangi zinakuwaje. Nyie mnachukuliaje hilo?
Hiyo ni changamoto mojawapo, lakini muhimu kitu cha kuzingatia unapompamba mtu wako, unatakiwa kumake sure kwamba rangi ya vitu unavyotumia ni the same na mteja wako. Kwa mfano, mteja mweusi itapaswa utumie vifaa vya mtu mweusi, mfano concealer pamoja na foundation na poda yake pia. Na mteja mweupe pia ana vifaa vyake hivyo hivyo. Yeah.
Mbali na huduma za saluni, kuna huduma nyingine ambayo mnatoa hapa?
Hapana, ni mambo tu ya saluni ambayo tumehusisha cosmetology. Tukizungumzia cosmetology tunazungumzia vitu vitatu: hair, skin and nails. Tukizungumzia upande wa hair ni nywele, kubana mitindo, kusuka, kuseti na kadhalika na kadhalika. Tukizungumzia upande wa nails ndo kuna manicure pamoja na pedicure. Tukizungumzia upande wa skin kuna scrub ya usoni, miguuni. Yes, kuna massage ya kichwani. Hapo ndo tumezungumzia upande wa skin. Yeah.
Kwa mitindo ya nywele hiyo ipoje ya kusuka?
Mitindo ya nywele ipo aina nyingi, nyingi nyingi sana. Kwa mitindo yote sisi hapa kwetu inapatikana.
Ukija unasuka na gharama zetu ni nafuu, kwa hiyo wateja wetu msiogope, wote mnakaribishwa.
Asante. Hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante.
Takia kazi njema pia.
Asante na nyinyi pia.
Ufunguzi wa saluni hiyo ambao umefanyika tarehe 6 mwezi wa 3 2021 ulienda sambamba na kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji, ambapo kwaya ya Kinondoni Revival Church iliweza kutoa burudani kwa wakazi wa eneo hilo katika tukio zuri la ufunguzi wa saluni.
Shangwe tena tucheze wote. Come on. Karibu Emmanuela Saloon. Tunacheza na Yesu. Come on somebody, let me hear you scream. Hey, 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 hey. Tena tucheze wote. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Kanyaga shetani. Kanyaga, kanyaga. Come on somebody, let me hear you scream. Hey, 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 hey. Lakini tucheze tena, inabidi tucheze tena. Inabidi tucheze tena. Inabidi tucheze tena. Let's go. Hey, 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 hey.
Pamoja na shamla shamla hizo, mzee wa kanisa la TAG Kinondoni, Mzee Rod Kilutembeka, aliweza kusoma neno la msingi katika tukio hilo na kutoa maana halisi ya neno Emmanuela Saloon.
Natumaini imefurahia pamoja nasi na tumefungua rasmi kabisa saluni yetu ya Emmanuela Saloon. Mungu pamoja nasi and I'm sure atakuwa pamoja na wewe. Ni wakati mwingine mzuri sana kuweza kumkaribisha CEO wa Emmanuela Saloon, mfahamu, ili hata siku mkikutana njiani basi mnamsalimia, mnaelewa kabisa huyu ndo mkurugenzi wa Emmanuela Saloon. Ukipata shida kidogo unaweza kumuona. Nimkaribishe yeye, ataongea kidogo na atatuambia ni kwa nini ameamua kutumia neno Emmanuela Saloon. Karibuni sana, naomba wote tumkaribishe kwa makofi makubwa kabisa Mr. Lutembeka Rodrick Lutembeka, karibu sana baba.
Asante sana MC. Bwana Yesu asifiwe. Majirani karibu sana. Tunashukuru kwa kukaribia hapa. Tumekaa pamoja. Kama ni kulia tumelia pamoja, kufurahi tumefurahi pamoja. Na tulipokuwa tunajenga wengine mlitusaidia kufanya shughuli mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefikia hatua hii ya kuzindua saluni hii ya Emmanuela Beauty Salon, na baadaye kidogo nitaelezea kwa nini tumetumia hili jina. Kabla sijaenda mbali, nitamkaribisha mke wangu aweze kufika hapa. Tafadhali mke wangu sogea. Sawa. Huyu ni mke wangu Fedelin ambaye tumekuwa naye kwa miaka takribani 35 kwenye ndoa, na Mungu ametujalia watoto watatu, ni watu wazima wanafanya shughuli zao, wengine wako nje ya nchi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, na wako ndugu wengi ambao wako hapa. Sasa sitaki kupoteza muda mwingi, baada ya kumtambulisha mke wangu atarudi akae, nitamtambulisha mchungaji tunaye pale Kinondoni, Jacob. Ni vizuri nimpe heshima, nimtambue. Jacob amekuwa pamoja na sisi, ambaye umesikia matangazo huko, Amezunguka mitaa yote ya kata yetu ya Mabwe na kata jirani ya Bunju akitangaza habari ya saloni hii. Ni mchungaji lakini amekutupa heshima kufanya kazi hii. Wote mliokuwa mnasikia sauti ni sauti ya huyu mchungaji. Basi nimpe heshima baada ya kumtambulisha aombe kwa maneno machache ambayo nitakwenda kuyasema. Karibu mchungaji.
Asante sana mzee. Makofi kwa mzee Rodrick Lutembeka. Mbona mnapiga makofi kama maembe machache yanaanguka? Piga makofi mengi mengi. Asante sana. Na mzee, saluni hii imebarikiwa sana kwa sababu kama imetangazwa na mchungaji huko mitaani, yani ilikuwa inaenda kiunabii unabii huko. Kama kuna waliokuwa wanazuia angani kote tumeshafunga na milango ya shetani imezibwa. Hapa tumefungua saluni yenye uhakika. Nilipokuwa nikipita huko mtaani nilikuwa nawasema ukishafika Dar es Salaam usikae kihaya kihaya kama vile huko kule Bukoba. Kaa ki Dar es Salaam, Dar es Salaam. Njoo ulembwe upendeze. Makofi kwa Bwana Yesu. Sasa nipate kuomba kwa ajili ya maneno yanakwenda kuzungumzwa. Inawezekana kuna mtu ataponywa, atabarikiwa sana. Walembo wote unaowaona, walembo walivaa hivyo, wote wote wameokoka, wana Yesu ndani yao. Haleluya. Ya, na kwa Yesu kunalipa kabisa, kwa uhakika kunalipa. Na huyu mzee amekaa ndani ya Yesu, malipo yote yako vizuri sana. Yesu analipa na halafu na wanasemaga na nini? Ehe, na change inabaki. Sasa change iliyobaki ndo haya marupurupu ya saluni yenyewe, alafu kuna malipo mbinguni ya uzima wa milele. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya maneno ambayo yanakwenda kusemwa mahali hapa. Jehova, ninajua bila kusahau na kwa uhakika wote kunao vibaraka wa shetani wamekaa katikati yetu wakitamani wadhibiti mpango wako, lakini Bwana, mpango wako Jehova hauzuiliki na makusudi ya mwanadamu, hata shetani mwenyewe hawezi. Yesu Kristo, maneno yanayokwenda kusemwa yakalete badiliko ndani ya maisha yetu. Wale waliokuwa wanaona kushindwa waone kuna inawezekana, waliona kuna haiwezekani, Bwana wajalie kuona iko hatua nyingine, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Mungu mwenye haki. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe unatawala. Naomba yote katika jina lako Yesu, naomba tuseme amen. Sasa naomba tuseme hapa ni jina la Yesu linalotawala. Maana unaposema miungu iko mingi, mpaka kuna mwingine amekalia Mungu wake. Yesu ndiye anayetawala. Karibu mzee kwa ajili ya utumishi wa Bwana Yesu. Makofi kwa mzee Rutembeka na heshima aliyotupa na wana revival wote kwa kumtukuza Mungu hapa. Amen.
Asante mchungaji Jacob Kasim. Huyu ni Kasim. Ehe. Al-Hatub Kasim. Asante sana Bwana Kasim. Nimechukua nafasi hii kufafanua kwa nini tulichagua jina la Emanuela. Emanuela kwa maneno mengine inajulikana kama Emmanuel. Na maneno haya tumeyapata katika kitabu kitakatifu Biblia, na ni maneno ambayo yanathibitisha uwepo wa Mungu pamoja na watu wake. Kwa hiyo nitakwenda kusoma maneno machache kutoka kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23, ndipo tutapata hili jina Emanuela. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23 unasema hivi: tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli. Yaani maana yake Mungu pamoja nasi. Ndio maana ya Emanuela, na sisi tunakiri kwamba Mungu pamoja nasi. Ni maandiko yaliyotabiriwa huko nyuma na Isaya katika sura ya 7:14, ukisoma utayakuta kwamba wanadamu walimwacha Mungu wakaenda mbali na Mungu. Wote tunafahamu habari za Adam alivyotengana na Mungu wake kwa sababu ya kudanganywa na shetani, akafukuzwa kwenye bustani ya Eden, akahangaika huko, laana zikamwandama. Lakini Mungu kwa sababu ni wa upendo aliandaa mpango wa kumkomboa mwanadamu, kumrudia mwanadamu awe pamoja na yeye. Kwa hiyo Isaya akatabiri, miaka ikapita mingi sana, na leo tunapozungumza mwaka 2021, ni kalenda ya ulimwengu ilibadilika baada ya Emanueli, yani Yesu kuzaliwa hapa duniani. Mungu kutangazia ulimwengu sasa niko pamoja na ninyi. Kwa hiyo linalohitajika ni mtu kukubali kuwa pamoja na Mungu. Watu wa Bunju, majirani ambao mko hapa na wapendwa, kinachosikitisha sana, mwanadamu amemkataa Mungu moyoni mwake. Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi. Unaweza ukafikiria maisha bila Mungu aliyeumba mbingu na nchi ukaishi mwenyewe. Ni maisha ya shida, maisha yaliyojaa hofu, yaliyojaa mashaka, yaliyojaa wasiwasi. Na ndio maana utaona mwanadamu kwa sababu ni tegemezi, hawezi kujitegemea mwenyewe. Utakuta mwingine amefunga lilizi likubwa na likianguka chini au likapotea, au mtoto akalisogeza akaliweka mahali pengine, asinzii wala halali, maana ana hofu na ile ulinzi ndio Mungu wake. Wengine wanaenda kwa waganga, wanafanyiwa mambo ya ajabu ili waweze kupata ulinzi. Ni kwa sababu ya kumkosa Mungu katika maisha yao. Ni jambo la kusikitisha sana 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 kuishi bila Mungu katika maisha. Ninasimama hapa nikiwa na ushuhuda kamili. Ni kwa neema ya Mungu. Mungu aliniokoa nikiwa kijana mdogo, nafikiri miaka 22, niko kidato cha 6. Watu walikuwa wanazungumza maneno kama ambayo nazungumza hapa, kwamba mwanadamu hana Mungu na ndio maana unahangaika. Nakumbuka siku ile maneno yaliyohubiriwa, alisema njoni kwangu nyie nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Nilikuwa kijana mdogo, lakini nilikuwa nimelemewa na mambo mengi, kama vijana wengi tunavyoona, bangi, wizi, ukibaka, uzinzi, na mwingine anataka achane nayo lakini amefungwa na minyororo. Nilisikia maneno hayo kwamba Mungu anaweza kuwa pamoja na mimi nikifanya maamuzi ya kumpa maisha yangu. Niliposikia maneno hayo nikiwa kijana mdogo, nilifanya maamuzi ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kweli Mungu akawa pamoja na sisi. Ndio maana anasema kwamba Mungu pamoja na nini? Na sisi. Hatuwezi kujivunia chochote kwa yale ambayo tumeweza kuyafanya, ni Mungu ametusaidia. Ninakiri mbele zenu majirani, ninakiri mbele ya wanadamu kwamba sio kwa akili, sio kwa uwezo wetu, bali ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ametusaidia, ametusaidia, ametusaidia. Mungu anamtamani mwanadamu awe pamoja na yeye. Ni sisi tunamkataa Mungu. Lakini tangu Yesu Kristo alipozaliwa, mlango ulifunguliwa tayari. Na Yesu anasema njoni, niko mlangoni, ninabisha, yeyote atakayesikia sauti yangu akaufungua mlango, mimi nitaingia kwake, nitakula pamoja na yeye. Jioni hii maneno haya ambayo ninazungumza ukayasikia ukasema, na mimi kwa kweli nimehangaika, nimesumbuka, sina Mungu, nimebeba mairizi, waganga wamemaliza pesa zangu, nina mashaka. Wengine wanalala wanasikia vitu vinatembea kwenye mabati, wengine wanaona mapaka, wengine wanaona majoka, wanaenda kwa waganga wanaongezea majitu hayo. Lakini ukija kwa Yesu ukawa na Mungu, neno la Mungu linasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa kinyume chetu? Hebu mkaribishe Mungu, maana yuko tayari kuwa pamoja na wewe. Unapoisikia sauti hii, unaweza kufanya maamuzi kabisa kama nilivyofanya nikiwa kijana mdogo.
Nikampokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hajanipungukia, nimemuona akinitetea, amenifanyia mambo makubwa huyu Mungu. Na ndio maana ninasimama bila aibu, bila kufanya nini. Ningeweza kuleta hapa disco tukafanya mambo ya ajabu sana, vituko, lakini nimeona kwamba tumuinue Mungu ambaye amekuwa pamoja na sisi tukiwa vijana wadogo na mke wangu mpaka sasa tunakuwa watu wazima. Kwa hiyo siku ya leo tunapozindua saluni hii tunamrudishia Mungu utukufu. Mungu awabariki. Kwa maneno haya mafupi nimefafanua jina la Emanuela, ni kwamba Mungu pamoja na sisi. Mungu yuko hapo ulipokaa tu, kinachohitajika ni kumpokea Mungu. Mimi kwa kweli nimehangaika, siwezi kujiokoa mwenyewe, siwezi kuyamaliza haya matatizo kwenye ndoa yangu ambayo yaishi. Watoto wamekuwa watukutu, wamekuwa waasi. Dawa sio kwenda kwa waganga, dawa sio kuwavika mailizi, dawa ni kumruhusu Mungu aliye hai katika nyumba yako, katika ndoa yako. Kijana, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaona raha. Mungu awabariki kwa maneno haya mafupi. Asante sana.